Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Baba nyumba. Niko hapa natafuta hela yako ya kodi huku kazini. Muongo tu jamani. Unaona mpenzi wangu naingia naye gesi. Mungu wangu ananisaidia tena. Baba nyumba mimi sipo huko. Baba nyumba zuia hao kama watoto wako tu. Baba nyumba mimi nipo kazini, simama kama mzazi hapo. Baba mwenye nyumba.
Hello mtazamaji wa Mbengo TV, uhali gani? Natumai umzima, lakini pia mimi ni mzima. Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na mtoto wa mama au tunaweza tukamuita last born. Jina jingine anaenda kwa Mr. Black OG. Mimi napendelea kumuita mtoto wa mama kutokana na vile vitu ambavyo tunaviona, lakini pia vichekesho anavyovifanya. Ni mmoja kati ya makomedian ambao wanafanya poa sasa hivi kwenye industry. Niko naye hapa na tutazungumza naye stories za maisha yake, lakini pia tutazungumza naye kuhusiana na vile vitu anavyovitengeneza. Kuna mtu ambaye yuko nyuma yake anafanya kile, ilikuwaje mpaka kaingia kwenye hii industry kwa ujumla. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Mambo vipi?
Poa mzima.
Ni mzima, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Za muda, maana tumeanza kuwasiliana muda mpaka kuja kuonana leo. Ndugu yangu umenizungusha.
Hey, amna ni kazi. Sio mwenyewe sio unaona. Inshallah na tumekutana alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeonana tufanye jambo.
Okay. Sasa hivi kule ambapo unaniambiaga upo, I mean Bagamoyo, ndio sehemu ambayo huaga unaishi kabisa ama?
Nilikuwaga nakaa mara kwanza kule ndo maskani ya nyumbani kabisa.
Okay.
Nikaja kupanga huku da. Nilikaa kwa muda lakini matatizo ya kifamilia yale na nini na nini, alafu mimi ndo wanaonitegemea kwa sana. Kwa hiyo nikaona nisikae nao mbali kwa muda huu, nikaona nao karibu sana. Wakihitaji msaada fulani mimi nitakuwa nawasaidia kwa wakati. Kwa hiyo nikabidi nirudi tena Bagamoyo. Kwa sababu kule nina makazi pia, lakini pia nina mpango wa kurudi tena huku Dar.
Okay. Bana, huyu anakaa Bagamoyo kiukweli, lakini juu ya vyote anavyovifanya yeye ni moja kati ya watu ambao wanategemewa kwenye familia yake. Ukizungumzia mtu anayetegemewa kwenye familia, kuna nafasi fulani hivi inawezekana ukawa uko nayo. Tupe historia yako ili tujue sababu ya familia yako kutegemea. Historia yako, ni mtoto wangapi kwenu, lakini pia tunatamani kufahamu elimu yako kwa ujumla.
Mimi ni mtoto wa mwisho, tupo watoto wanne nyumbani.
Okay.
Sisi katika familia upande wa mama hakuna aliyeamini kupitia sanaa. Na sisi tupo katika familia ya kimaskini. Sio sana lakini ile hatupatagi hela nyingi sana, sawa? Lakini baada tumeingia katika sanaa kipindi kwa muda mfupi, right? Tukaanza kuzipata vile hela. Mimi na kakaangu tumeingia katika sanaa. Kaka ameanza kushika hela aliondoka. Umeelewa? Ameenda Zanzibar huko. Amekaa huko huko. Kwa ametuacha sisi peke yetu. Baada ya mimi kuzishika hela na mimi niliondoka. Kwa familia ikawa ipo katika hali tata kidogo. Azipate zile 500 500 zetu tena, wala 1000 1000 ambazo tulikuwa tunagawa kipindi hicho.
Okay.
Kwa sasa hivi wamewekea mkazo sana kunitegemea mimi kwa sababu hela zinakuja nyingi sana, alafu kama kijana nahitajika nipitishe njia iliyo sahihi na wazazi sana sana, yani sana sana. Kwa nikabidi nirudi nikae nao wanitegemee kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ya kuwasaidia wanapokuwa na matatizo, ya pili ya kuniongoza mimi sehemu kipindi ambacho nakipata hizi hela. Lakini ya tatu ni kwa sababu pia ni mtoto wao, sihitajiki kuondoka. Yeah.
Sawa sawa. Hivi ni mtoto wa mwisho kwenye familia?
Yeah, mtoto wa mwisho kabisa rasmi.
Last born. Na ndio maana pale tunaiona ile last born. Nilikuwa nataka niulize ile last born imetokana na nini? Kumbe imetokana na familia. Na why umejiita mtoto wa mama?
Hii idea ilikuja baada ya kipindi kile natoa clip yangu ya Mama Samia ile. Watu wakawa katika comment, watu wakawa wananijudge sana. Mimi nampenda sana Mama Samia, unajua? Nikasema sasa ili mradi hii content ya Mama Samia isiniweke matatani. Yaani serikali isianze sasa kunijaji huyu dogo vipi. Mimi nijione sasa ni mtoto wa mama. Yeah, yes, na nakuwa na deka na nini, yani namdekea mama kwa sababu nchi zinaongozwa na mama. Kwa hiyo sisi wote ni malast born. Na assume hivyo, yani kwamba wote sisi ni malast born.
Sawa. Elimu yako imekaje?
Mimi nimeisha form 4.
Form 4.
Yeah.
Kwa mwaka gani?
20 mwaka 2020 tu ndio nimeishia. 2020.
Mwaka juzi tu hapo.
Umemaliza form 4 haukufikiria masuala ya kuendelea na chuo na nini?
Yeah, yani mimi tangia nasoma nilikuwa ndoto yangu kubwa ni bonge la star. Yani ndoto bonge la star, yani unajua star kabisa, yani unapita sehemu wanakuita oh Black na nini.
Ndoto yako?
Ndio ndoto yangu kubwa, na nilikuwa naamini sana kupitia stand up comedy. Kwa nilivyomaliza tu form 4 nikatafuta njia yoyote, na nashukuru Mungu kipindi kile ndo Chikatuo alikuwa anatafuta wachekeshaji. Namaliza tu haikukaa sana, walikuwa wanatafuta wachekeshaji. Kwa na mimi nikajiunga hapo hapo. Yeah, na mimi nikaona yes, siwezi tena kuendelea na shule.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya hapo ukaacha tena, ikabidi uingie kwenye masuala mazima ya uigizaji.
Yeah, yani nilipoenda Cheka tu, kila mtu anatamani apate kitu fulani kwa wakati fulani, si ndio? Sasa mimi nilikuwa naona wakati unapita kitu sikipati. Na hiyo inachanganya, kiukweli inachanganya kabisa. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja nijaribu sehemu nyingine, huku bado nipo. Lakini nilipojaribu huku nikaona mafanikio yamekuja kwa haraka sana. Naona mpaka sasa hivi bado na stick huku.
Okay. Historia yako ya kuanza hii career nzima ya comedy ilianzia wapi?
Historia ilianzia shuleni. Shuleni kulikuwa kuna kipindi kimoja hivi cha watu shuleni cha viongozi, amini headmaster alianzishaga kipindi kila Jumatano. Lazima watu wana perform madansa, wana muziki na nini, lakini pia kuna katika magadu yale na nini. Mimi nilikuwa ni mchekeshaji najulikana shule nzima yani. Kwa hiyo nikawish siku moja niwe nasimama, si perform kama kuigiza ila na perform kama stand up. Kwa hiyo nilikuja kujiamini, mara yangu ya kwanza niliperform shuleni. Haikuwa nzuri sana, lakini siku ambayo nilipewa nafasi katika shule nyingine, shule fulani hivi inaitwa Tambaza. Nilipo perform nikaonekana, watu wakacheka sana, walimu wakafurahi, wakanitunza pale, ndo safari ilianza. Nikasema mimi bwana ni mchekeshaji mkubwa, nakuja kuwa na mahela. Sitokuja kuacha. Mimi ni Kevin Hart wa Bongo. Kumbe nilikuwa nadanganya mbwa mimi. Yeah.
Ikawaje?
Bwana niliaso. Nilivyoingia ogopa sana, unaamini kwamba mafanikio ni kesho, wakati sio kesho. Yaani mafanikio bado kabisa. Kwa nilipitia changamoto nyingi hapa katikati, nyingi sana sana. Ilifika sometime mimi nilikuwa na perform vizuri, najiona kabisa mimi ni mtu mzuri kabisa hapa. Ni wa level ya mtu fulani, lakini kuna wengine wanakuja wananikuta na wanapokea mshahara mkubwa zaidi yangu. Hiyo ilinichoma sana.
Okay.
Nilikatisha kabisa safari, nikasema siendelei tena. Yeah.
Baada ya kukatisha safari ikawaje tena? Nani aliyekushawishi ukarudi tena kwenye hii industry?
Hasira zangu zikaniambia kwamba hebu fanya kitu. Mimi kwanza nilitaka niingie kabisa katika karaoke zile za kuimba zile, kwa sababu kuna connection za hizo mambo ya watu Zanzibar huko na nini. Lakini baada ya hapo hebu bwana nifanye fanye na maclip clip na nini, post account yangu ichangamke na nini. Sasa si comedian. Yeah, baada ya kupost post ndio hiyo nikawa nagusagusa Last Born. Nikagusa Last Born kama clip tatu hivi. Ya nne ndio ikawa ya Mama Samia. Ndio mwanga ukaonekana hapo. Hapo ndio ukaonekana mwanga, ukaona kumbe naweza. Yeah.
Sawa, speaking of hizo mambo, tuliona hiyo issue ya Mama Samia ukawa ulifanya kama mara mbili mara tatu hivi afu baadaye ukaja ukaacha kuhusiana na kumuomba mama hela. Hii ilikuwaje kwanza? Hii idea ya kuanza kuomba pesa kwa mama ilikuwaje kuwaje?
Kipindi kile ilikuwa ina trend msemo fulani hivyo unaitwa half tatu. Namba half tatu. Umeona eh? Mimi kipindi hicho tulikuwa tunakaa na masela sana, yani washikaji. Washikaji wakawa wananipa story fulani hivi. Umeona eh? Mimi shida zikinizidi, naweza nikamwomba mama hela. Unajua zile pale. Tukawa tunacheka na hisi kuna comment zilikuwa zinakuja kuja pale. Kaka unataka umuombe, unajua zile. Katika zile comment nikasema kuna siku nikashika simu nikapost status caption fulani kama nimemtumia ujumbe watu fulani hivi wa sensa. Ile post nilivyoipost watu walicheka sana, wakaipenda, unajua? Wakaenjoy, wakaipenda. Kwa hiyo nikasema bora nitolee hii clip. Nilipotolea clip ndo kidogo ikaenda.
Okay.
Yeah.
Haikuleta shida labda kwa upande mwingine?
Shida ileta kwa sababu watu wanakukomentia au marafiki zako wa karibu wale mastaa waliotangulia kabla yako wanakuambia bwana, hii inaweza kuletea shida hii. Hii utakuja kukamatwa, hii utakuja kutekwa. Alafu kipindi hicho hicho mimi na post ndio zinakuja zile story kwamba kuna dogo fulani amekamatwa kwa kumtukana Mama Samia. Unajua mimi wa kesho tu hapo. Haki ya Mungu si utoboe. Unajua zile? Yeah, kwa hiyo nilishtuka. Yaani I mean nilikuwa naifanya kwa pressure sana. Lakini nashukuru Mungu haikuletea effects kubwa sana, lakini kuna kipindi Ili ujione umekua sana, inabidi uachane na kile ambacho umekianzisha, uanzishe tena chengine. Kama unataka kujiona umekua, achana na kile ambacho umekianzisha kwanza, anzisha tena chengine, tukiona nakipokeaje.
Okay.
Kwa mimi nikawa nakiacha taratibu. Wasinizoee mimi mtu after after after, wanizoee kwa upande mwingine. Yeah.
Tukaja na hii ya baba mwenye nyumba.
Yeah, baba mwenye nyumba.
Hii ya baba mwenye nyumba imekaa sana ujue.
Sana, namshukuru Mungu sana, ina miezi sasa.
Ilikuwaje hii ya baba mwenye nyumba? Ni kwamba hizi mambo ambazo nazizungumzia sana kwenye hizi comedy zako zishawahi kukutokea ama ni vitu ambavyo unaviona mitaani umeamua kuvifanyia kitu?
Hii ni story ya muda sana kwa rafiki yangu, ni ya muda sana. Ya muda sana alinisimulia, lakini alinisimulia kwa upande mwingine. Lakini licha ya kunisimulia, kuna memes zilikuwa zinapita, zile memes zile za design ile ile, yani mtu yuko bana kama anapokea simu hivi. Naibiwa, sio nini, unajua zile. Kwa hiyo nikasema napita nayo, na hii ilikuwa ni tangazo la pub. Umeelewa eh? ATL yuko banana pale. Kwa hiyo nilipopewa tangazo, hela ilikuwa ni ndogo sana. Sio ilikuwa shilingi ngapi, lakini ilikuwa ni ndogo sana. Ambao nilifix yote katika nauli. Yaani sikupata hata 10,000 ya mimi ya kula. Yote nilifix katika nauli na makameramani na nini. Kwa hiyo nilifanya ili mradi, yani ile babu nyumba nilifanya ile clip ili mradi, yani zitimie clip zake tatu anazozitaka yule mtu wa ATL pale. Kwa hiyo ile ya babu nyumba ndio ikawa ya kwanza, ikafuata nyingine, ikafuata nyingine. Wakati narudi tulikuwa na discuss na cameraman wangu anaitwa Sefu. Akaniambia oya, tumepata bonge la hasara. Kwa ile hasira ile nikarusha clip zote katika kupost sasa. Nikaipost babu nyumba kwa hasira, yani kwamba hakuna faida hapo, unajua. Nilipost ili mradi yani nisidaiwe tena, nishakula hela. Kwa hiyo nilipost ikawa imeondoka. Kwa hiyo niseme ni kama baraka yani. Ni kama baraka fulani hivi. Yeah.
Tangu uanze kufanya hizi kazi za comedy, ni hasara gani kubwa ambayo umewahi kupata?
Hasara kubwa ambayo nishawahi kuipata, nilishawahi kufanya tangazo alafu lote nikaliwekeza kwa wasanii wenzangu. Yaani tangazo moja niliwaita wasanii wenzangu wale wachanga zaidi wa 4 hivi. Wote nikawalipa. Unajua mbwembwe. Unajua zile.
Ukajifanya mtu mzima kubwa.
20 wote kuleni. Licha ya 20,000 wote, lakini pia kuna chakula.
Okay.
Nikawanunulia mavyakula. Yaani sasa hii hasara sitakuja kuisahau. Sikupata hata, yani ile hela ilikuwa ni nyingi, lakini haikudumu katika mkono wangu. Yaani haikudumu, ambayo yani ni kama ningeishika ningeitumia vizuri ningepata vitu vingi. Lakini nashukuru Mungu pia ile tangazo pia lilienda sana. Ya, hiyo ni hasara ambayo sitakuja kuisahau. Yaani anayoiacha tu yani. Ni machozi nusu nilie.
Kila kazi ina changamoto yake. Kipindi ambacho unaanza ni changamoto gani kubwa ulikuwa unakutana nayo inakukatisha tamaa ya wewe kuendelea kufanya hiki ambacho ulikuwa unakifanya?
Mtu kunijaji jinsi yangu. Kipindi naanza comedy watu wakawa wanielewi, huyu bwabwa unajua zile. Huyu vipi, mbona macho yake hivi? Mara huyu mbona analegeza sana sauti? Mdomo wake huu vipi? Unajua zile pale. Huyu mtu unaona kama kalegea hivi, unajua. Changamoto ni kubwa ambayo ilikuwa na comment na wasanii wenzangu. Wale walionipita kipindi hicho, you know. Sasa ile situation ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pia kusemwa na nini, watu wananiambia hiyo idea sio nzuri, hautofika mbali, hiyo idea ni fupi. Yaani watu hawakutabiria kabisa. Changamoto ambazo nilikuwa naona kabisa bora niache comedy nifanye kazi nyingine. Lakini ile ya kubaguliwa, yani kukaguliwa kama unahisiwa vibaya ile, nilikuwa na hofu kwa sababu hata mzee wangu pia yupo katika mitandao. Kwa hiyo naona kama ile siku akija kuona zile comments ataumia sana. Ataumia sana. Kwa hiyo hii ni I say ilinikata sana. Lakini nilikuwa strong. Kidogo kuna wana nyuma wawili watatu wananiambia kaka fanya tuondoke. Fanya tuondoke ya.
Okay. Kwenye hizo comment haikupata labda nyumbani familia wakafahamu ama kuona kuhusiana na hivyo ambavyo vilikuwa vinasemwa kwenye mitandao, ikafikia hatua familia kukuzuia wewe kuendelea kufanya hicho unachokifanya, ikiwa tu umeshazungumza kwamba kwenye familia uliotoka sio watu wanaoamini kwenye masuala ya sanaa?
Kwa upande wa mama nashukuru Mungu sikukaaga nao. Ila upande wa familia ya upande wa baba walikuwa na nini? Wananiombea. Kila siku wananiombea. Yaani unajua ile tunakuombea iko kitendo usije ukakifanya kweli. Wewe endelea kufanya kazi. Focus katika kazi, endelea, ndio changamoto. Yaani ili uwe acha iwe maishani, yani ndio ilivyo yani. Ili uwe acha iwe. Kwa wakawa ni force, endelea kufanya, usiache, usiache, usiache. Basi mimi mpaka leo nikazidi kufanya.
Okay.
Kipindi ambacho unaanza kulikuwa kuna mkono wote wa familia wakisema fanya. Unaanza sasa kabla huku hujafika kwamba mimi bwana sitaki kusoma, siwezi kwenda shule, mimi akili yangu imejikita kwenye comedy. Nitafanya huku, nitatoka huku. Familia ilikuwa inakupa support wewe?
Yeah, babangu ndo mtu special sana ambaye ananipa sana support. Yaani kokote ninapoenda ni lazima, yani ni lazima niambie kwamba utafanikiwa. Aamini. Yani mzee wangu ndo mtu ambaye hata nikimuelezea matatizo hayachukulii kama ni matatizo, anachukulia ni kama changamoto. Yani kwamba sawa, ni kitu kidogo. Yani wewe unaweza kuona ni kubwa, ila kwamba ni kitu kidogo, usijali, endelea kufocus. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport na kunipa sana maushauri kibao. Yani kuna muda naonekana naona kabisa mimi nashindwa hapa, sitofika. Mzee ananiambia kwamba hiyo ndo njia ya kutokea. Yeah.
Kwa mara ya kwanza nimemuona mtoto ambaye anasema anasapotiwa na babake. Asilimia kubwa tukienda kwenye mambo yetu huko, mtu wa kwanza ambaye tunamwekaga mbele ni mama. Imekuwaje kiupande wako akawa baba na si mama kama tulivyozoea?
Mama yangu mzazi mimi alishafariki a long time ago.
Okay.
Nahisi kama angekuwepo pia angenisupport. Kwa mimi nimelelewa sana na baba. Sikulelewa naye sana, nilikaa tena upande wa mama mdogo huku. Tumelelewa, tulipata ile changamoto. Unajua mama mdogo tena, so wewe sio mtoto wangu, kwa nataka uende mstari mimi ninaotaka usome, unajua zile. Nitapoteza hela bure, unajua zile. Kwa hiyo ni babangu amekuja kuchukua nafasi kubwa sana baada ya mimi kuacha masomo. Akajua kabisa wewe dogo huwezi na nini, unachokitaka mimi nitakusupport na nini. Kwa hiyo mzee wangu nampenda kiukweli, nampenda kwa kiwango cha juu. Yeye ndo amenisupport kwa kiwango kikubwa sana. Kuna kipindi mimi nimeacha Cheka Tu na nasema mimi si perform tena Cheka Tu, ndo sehemu ambayo inanipatia riziki na nini, vile vihela vidogo vidogo. Nilikuwa sina kazi ya aina yoyote ya kufanya, yani yoyote, wala ile connection wala idea yoyote nilikuwa sina. Mimi nikabaki tu nyumbani. Mzee akawa ananiambia tu utapata kazi, kuna siku utapata kazi, kuna siku utakuwa star. Kwa mimi nilikuwa simuelewi, nitakuwa star vipi nishaacha comedy huko stand up. Yeye akawa ananiambia tu kuna siku utakuja kuwa star mkubwa sana. Kwa nampenda, yes. Yeye ananisupport kwa ukubwa sana. So masiara. Yeah.
Sawa sawa. Support kwa wasanii wenzio imekaaje ukizingatia wewe ni mgeni kwenye hii industry? Kuna ule mkono ambao ukitamani kushikwa, wapo wanaokushika, ama ndo vile mnaendelea kuvimbiana kwamba mimi ni mkubwa siwezi kusupport?
Comedian tuna ile kuvimbiana bado. Ila kuna baadhi ambao tunaishi kama family. Kwa mfano tuseme Mwanya. Ni mwanangu ambaye tumejuana kwa muda mfupi. Yaani mshikaji ambaye yani unaona yani ana changamoto zake, ana si unajua binadamu hajakamilika. Ila ni mwana ambaye hawezi kuwa na dili yeye, sawa, asikushirikishe hata kama alikuhusu. Yaani hata ukimwambia kaka sina shilingi ngapi, sina shilingi ngapi, ana force lazima kutafutia dili ambayo dili analopewa yeye atakushirikisha na wewe, mwanangu, mimi nimepewa kiasi hiki hapa, mimi nakumegea hiki hapa, niulie hiki. Unajua zile pale. Ni mmoja wapo ananisupport, lakini pia kuna wengine pia ambao wanasupport kwa maneno. Unajua zile mwanangu huwa huwa na wengine wengine hao. Sasa kuna wale sasa, hao ndo wana ambao yani hata kucomment kwenye page yako ni ngumu, hata kulike, uone like ya mtu yeyote pale.
Na nani?
Siwezi kuwataja ila wanajijua. Yani hata kucomment, hata like hauwezi kuona katika page yako. Yani say ni kitu ambacho kinaumiza sana. Tunavimbiana mpaka leo. Mtu ana mimi sina muda mrefu sana katika game, si ndio? Wanaona kama kweli mafanikio yamekuja kwa muda mfupi, yani wanahisi kama nimepata kwa haraka sana. Kwa wanahisi zile juhudi ambazo nazifanya, wengine wanahisi mimi kama nashindana nao. Umeona? Kitu ambacho sio kweli. Mimi sipo katika mashindano na focus. So tunavimbiana mpaka kesho. Yani makomedi mpaka kesho tunavimbiana mpaka kesho, na haitokuja kuwekwa sawa hii, kwa sababu kila mtu anajiamini katika nafsi yake kwamba mimi ni mkubwa zaidi ya mtu fulani. Ile inakuwa mbaya. Tunaonanaga sawa, lakini hatuwekani sawa, kwa sababu si niseme ni ile roho bado tunayo. Si tumefanyana nini hapa nyuma, sielewi. Ya mpaka kesho tunavimbiana kiukweli.
Unahisi hii ya kuvimbiana inaweza ikapeleka comedian wakawa kwenye level nyingine kama jinsi walivyokuwa wasanii wa muziki, wasanii wa singeli?
Mimi nahisi sijui comedy inaenda kuwa kubwa kwa sababu tulioanzisha, walioanzisha sio sisi.
Walianzisha wengine huko kina Joti, wakina Mpoki huko, kina Majuto marehemu huko. Sisi tumefuata tu yani, unajua eh? Hii inaenda kuwa kubwa mpaka hapa tulipofikia, tunaanza kushika deals mbalimbali, mahela na nini, inaenda kuwa kubwa, tusiongopeane. Ila itachelewa sana kuwa kubwa kwa sababu watu tuna ile desturi ya kwamba bado tunataka clip ambazo zina local budget. Umeelewa eh? Kwa mfano leo hii mimi sitegemei kumuona Jaymondi anashutia simu.
Okay.
Umeona eh? Sitegemei kwa sababu ni legend na ni wa muda mrefu. Alichokifanya yeye kipindi mwaka 2019 mimi ndo ninachokifanya sasa hivi. Umeona eh? Kwa mfano Dulivani sitegemei sasa hivi yeye ni mtu wa kuvimbia magari. Unaelewa vizuri eh? Sitegemei watu wengi sana. Sitegemei ya hivyo vitu sitegemei. Nategemea sasa hivi ushuti clip watu waseme he, oya, hii clip ya sekunde 50 mbona kama akatumia milioni 3 mjinga. Iko ndo anachotegemea. Labda hiyo ndo inaweza kusogeza comedy mbele. Lakini hizi za kuvimbiana clip simu juu kwa sababu na iPhone na nini? Sidhani kama itasogeza mbele. Sidhani kama utaenda haraka. Ila tutafika. Lakini sidhani kama ni kwa haraka sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tukija kwenye swala zima la mahusiano, tunaona unaposti sana picha ama video ukiwa na yule binti ambaye mna rekodi sana. Yule ndio wifi yetu.
Yule Zuu hapana, ni Zuu. Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu. Baba mwenye nyumba anaibiwa. Sio mimi, baba mwenye nyumba azuie. Mungu wangu.
Zuu ni mshikaji, ni mwanangu sana yani. Tulikuwa na mahusiano.
Okay.
Tuseme so Miss Fitch. Tulikuwa na mahusiano. First date tulianza kipindi ambapo tumeshoot clip moja hivi ya kitambo sana. Tukakuaga na mahusiano, lakini nikaona kama mahusiano hayatoleta kazi kubwa yani. Kwa sababu yule ana kitu sana, anajua sana, Zuu anajua sana.
Okay.
Kwa nikaona kama nitamharibia future yake. Hayo si unajua sio wanaume. Kuna kuaga na mawivu hapo hapo katikati na nini. Kaona hapana, tuachane. Tulivyoachana tukanuniana wiki mbili, baada ya wiki ya tatu tukaona tena katika kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunakaa kama friend, marafiki. Tunataniana. Ila tushaye kuaga wapenzi kipindi hicho kitambo.
Sasa ni mwanamke aina gani ambao unatamani kuwa naye kwenye mahusiano, ama ni vigezo vipi huwa unaviangalia kabla hujaingia kwenye mahusiano?
Mnyamwezi, unajua. Mnyamwezi mtu fulani hivi poa, asiokuwa na wivu. Wivu upo lakini asionyeshe ile, yani awe mshikaji, msela ambaye ananiweka wazi mambo yake nielewe, na mimi nimweke wazi mambo yangu aelewe. Like ana boyfriend anafuatiliwa naye, aniambie nina mwanamke na ananifuatilia nimwambie.
Okay.
Ananicheat nisijue.
Ah, nikajua akikuchiti akwambie nalo pia.
Ole wake ananiambia, yani nisijue, yani vile tu tuwe wawazi, yani namtamani huyo mwanamke sana, ni Mnyamwezi, yani mtu wa kupoa ambaye sio shida sana, yani sio ile nataka 20,000 ya kuzuka. Hadi 20,000 mwanamke anakushinda 20,000.
Hasa sio mimi sasa, waulize.
20,000 nakushinda 20,000. 20,000 wewe nakushinda 20,000 na kuzuka. Huyo mwanamke wa kupiga hela, danga, chakalika, unajua zile. Tafuta mijibabas. Sasa hiyo sio sababu ya mimi kuachana mimi na wewe. Natamani sana mwanamke wa hivyo, mwenye akili ya kutafuta.
Okay.
Leo kesho yako.
Sasa hivi kuna star yoyote ambaye tayari kashaingia DM kwa ajili ya kuwa kwenye mahusiano naye? Kuna ndugu zetu huko wanapenda sana mahusiano na
Mimi masaa wengi wamekuja wa 1 2 3 4, wanawake wamekuja.
ni wadada wanataka mahusiano naye. Ah bwana Black, tuwe serious.
Kweli watano. Alafu mbona fresh.
Ni wale wanaomiliki maduka ama sio?
Ya kweli mmoja yupo.
Ni hao mmoja yupo.
Mmoja yupo.
Wale kwenye ile list wanaomiliki maduka.
Katika lista ya wamiliki wa duka mmoja wapo yupo.
Nao wengine.
Wamekuja. Hao wengine underground. So kubwa sana. Wamekuja sana na nani. Ila tunakuwa tunahofia tukiwa mastaa wote hatuwezi kufanya kazi. Sasa kama nitakuwa sasa ni naniliu sasa nitakuwa mpenda penda sasa.
Black, ushawahi kufikiria kudate na star yoyote? Tukiwatoa hao ambao wameshaanza kukufuata inbox. Ni nani wewe?
Saniliu Yami.
Yami. Na nimeona unamposti posti sana.
Yule mwanangu kitambo tumeaso sana mimi na Yami.
Okay.
Kipindi hicho yule mwanangu Kwa natamani date naye. Yaani natamani siku nimtongoze inbox. Sasa amenishtua inbox yake eti page amiliki yeye. Kwa nawaza nachatigi na nani siku zote. Ni nani ameshika page ya Yammy? Namtafuta. Kwa sababu kuna vitu tunaongea sana. Sasa ni nani
Mnaongea vingi. Bado unajiuliza ni nani ambaye ana control ile page.
huyu? Ni nani huyu? Ni nani mwamba ambaye nisha kumtumia kopa akanitumia hivi? Nani huyo?
Eh?
Kwa yani nimtumia kopa Yammy akanitumia hivi.
Utapelekwa polisi ndugu yangu.
Ah, wataniua wale. Sasa
Ameshatengenezwa yule yuko kwenye mstari hivi ujue.
watu kanyoka yule. Sasa naonekana kama naenda kumharibia maisha.
Sawa.
Ila natamani sana ni date naye one day, yes. Yani natamani. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Ukiwa mdogo katika kitu chochote, katika biashara, katika sanaa, katika kazi zozote zile, jitahidi sana kujifunza kupitia waliokuzidi. Alafu kubali kudharauliwa. Yaani maisha ndo yalivyo hivyo. Inabidi tudharaulike. Inabidi tudharaulike tufike mbali. Kwa hiyo tusiwe wanyonge sana. Lakini pia kwa mashabiki zangu pia, wale wanaowadharau wasanii, wale wanaodharau underground, warekebishe makosa yao mapema, kwa sababu wao watu wakifanikiwa hao wanafanikiwa na vinyongo vikubwa sana.
Okay.
Ni ngumu sana kuwaambia kwamba uliwatendea wema kipindi ambacho uliokuwa na wadharau. Ni ngumu sana kuwaaminisha hivyo. Wanakuwa na vinyongo vyao. Yeah.
Bana, mimi naitwa Leina, nilikuwa na Mr. Black OG na kikubwa ambacho tumekizungumza umekisikia, tumezungumzia maisha yake, lakini pia tumezungumzia maisha ya mahusiano, alivyoanza kuhustle mpaka hapa alipofika, na kikubwa ambacho mimi kwa kweli leo nimekishangaa ni kuhusiana na yeye kumpa shout sana baba, na baada ya kusikiliza upande wa pili kuwa ni kwamba bi mkubwa alienda mapema sana, ndio maana shout nyingi sana zinaenda kwa Mdingi, au sio? Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutembelea page yangu ya Instagram, natumia I am Lane. Thanks for your time.